Nikusalimie rafiki yangu popote pale ambapo umepata fursa kutusikiliza. Huenda upo ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Mungu anakupenda. Bwana Yesu Kristo anakupenda. Roho Mtakatifu anakupenda pia. Sasa leo tuna topic rafiki yangu. Kuna sababu nne kwa nini ndoto zako hazitimii. Kwa nini ndoto au maono ya Mungu aliyoweka kwenye maisha yako hayatimii? Kumbuka Suleiman anasema kwenye vitabu vya Mithali kwamba pasipo na maono watu hushindwa kujizuia, watu huangamia. Lakini ndoto Mungu anatuonesha huenda kutukomboa, huenda kutuonya, huenda kutubariki, huenda kuonesha hatima zetu, huenda muda mwingine kutuonesha njia ya kuendea. Sasa wewe ndoto zako hazitimii hata kama unaona ndotoni Mungu ameachilia baraka, ni kwa sababu ya mambo haya manne. Cha kwanza, kama ndoto yako ulikuwa na mpango wa adui, Mungu atakuepusha. Ukiwa na maana gani? Mfano iko hivi, kuna ndoto inaweza kuja lakini ulikuwa ni mpango wa adui wa kukuangamiza. Mfano, unaota ndoto labda unachomwa kisu, unaota ndoto unapigwa risasi, unaota ndoto upo kwenye jeneza unakufa, unaota ndoto labda unaona kitu cha hatari ndotoni. Sasa hiyo ndoto inaweza isitimie kwa sababu Mungu ameamua kukuepusha nayo. Huenda umeomba au Mungu ameamua kukukomboa. Lakini ndoto ya pili, kama hauamini katika ile ndoto au maono, Mungu anaweza kukuonesha labda unaponya wagonjwa, lakini kama hutoamini kile kitu ukaanza kukifanyia kazi, ile ndoto haitotimia. Unaweza kuota ndoto labda wewe ni rais wa nchi au ni mwanasiasa mkubwa. Usipohusika kwenye siasa ukaanza kufanyia kazi kile Mungu alichokuonesha, haitotimia. Au unaona kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mfanyabiashara mkubwa, usipoanza hiyo biashara au kile kitu ambacho Mungu amekuonesha, usipokifanyia kazi, ukatafakari juu ya ile ndoto, ukaanza kuifanyia kazi, ukaiombea na kuanza kuithibitisha kwenye ulimwengu wa mwili, ina maana utakufa na ile ndoto na ile ndoto haitotimia. Lakini cha tatu, kama hujui maana ya hiyo ndoto. Ndio maana ni vizuri sana kujua maana ya hii ndoto. Ndio maana nimeweka utaratibu, kama unataka kujua maana ya ndoto yako, una uwezo wa kuandika kwa kifupi ndoto yako kwa kifupi unitumie, kwa sababu ikiwa ni paragrafu ndefu unakuta nakosa muda wa kuisoma ndoto yako na kukutafsiria. Lakini ukiandika kwa kifupi, mimi nitaweza kugrasp maana yake na nikaweza kukutafsiria kulingana na Roho Mtakatifu na malaika wa ndoto atakavyoweza kuniongoza na hekima ya Kristo itakavyoweza kuniongoza ili niweze kukusaidia. Lakini maana yake pia unaweza kumwomba Mungu. Lakini pia nimetoa baina ya mafundisho na vitabu pia vipo ambavyo vitaweza kukusaidia ili uweze kupata namna ya kuanza kujua kutafsiri ndoto zako. Lakini nne, kama hujahusika kwa upande wako. Mfano, Mungu anaweza kukuonesha kwamba upo unawaombea watu. Sasa usipohusika wewe ukachukua hatua ya kwanza, ina maana hiyo ndoto haitotimia. Kwamba Mungu anaweza kukuonesha kwa upande wake, lakini na wewe unahitaji kuplay part kwa upande wako. Roho Mtakatifu hawezi akafanya kazi ndani yetu peke yake, anahitaji na sisi tushirikiane naye, maana yeye amekuja kama msaidizi. Ndio maana kwa mfano Mungu anaweza kukuonesha labda umeanzisha biashara. Mungu anaweza kukuonesha wewe ni mwanasiasa. Lazima kama amekuonesha labda wewe ni mwanasiasa, ni lazima upate maarifa au usome maarifa juu ya kile kitu. Labda Mungu amekuita kama nabii, unahitaji elimu ya kinabii. Mungu amekuita labda kama ni mtu unafanya deliverance, unahitaji ujifunze namna ya kufanya deliverance, kwa sababu chochote unachokifanya usipopata maarifa, kile kitu hakitoweza kuleta matokeo makubwa. Nikiwa na maana gani? Ukisoma Hosea 4:6 maandiko anasema watu wa Mungu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Na Mungu pia anarudia kusema na kusisitiza, anasema kwa sababu umeyakataa maarifa yake, na yeye atakukataa usiwe kuhani wake. Kwa hiyo unaona kwamba kwa sababu ya watu kuwa wazembe, watu kutokuwa na discipline au nidhamu, watu kutokuwa ni hard worker, wafanyakazi kwa bidii, lakini watu pia Kuwa na roho ya kukata tamaa kumewafanya ndoto za watu wengi zisifanikiwe. Lakini leo nakuombea Mungu akupe roho ya uvumilivu na ya ushindi ili uweze kutimiza kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Lakini tano na mwisho, ndoto yako huenda haijatimia mpaka leo kama sio mvumilivu. Huenda you are impatience. Mungu huenda amekuonesha wewe ni mtumishi mkubwa, au ni mfanyabiashara mkubwa, au ni rais wa nchi, au ni kiongozi mkubwa. Lakini Mungu alipokuonesha ndoto, sasa wewe ulihisi kitu kitatokea siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ndoto ilipochelewa umekata tamaa. Ndoto ilipochelewa umeona kama ni uongo. Ndoto ilipochelewa unaona ni kama haifai. Mungu anaweza kukuonesha kwenye ulimwengu wa roho, labda anakuonesha upo na viongozi wakubwa. Sasa wewe ni kiongozi au hujaanza hata uongozi. Sasa Mungu anakuonesha hali utakayokuwa baadaye. Sasa huwezi ukajua ni kwa muda gani itachukua. Ndio maana Yesu Kristo aliitwa akapewa neema akiwa bado mtoto, akiwa bado tumboni, lakini alikuja kuanza huduma akiwa na miaka 30. Musa alianza kuonesha hali ya kuwatetea wana wa Israeli wa Ibrania, lakini alikuja kuanza huduma akiwa na miaka 80. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba unaweza kuwahi kutimiza kusudi la Mungu au ndoto nyingine inaweza kuchelewa, lakini hata ikichelewa Mungu yeye anakuwa anasema uingoje, maana ndoto huwa haisemi uongo. Labda kama hujaiombea ndoto au kama hujafanya yale niliyokutangulia, lakini kama umeombea, umefanya kila kitu, lakini unaona haijatimia, unachotakiwa ni kuwa mvumilivu, kujua kwa vyovyote vile ndoto itatimia. Kwa nini nasema hivyo? Nataka nikusomee kitabu hiki cha Habakuku sura ya 2 mstari wa 2 uone nini Habakuku anachosema au anachoambiwa na Mungu. Bwana akanijibu akasema, iandike ndoto yako au njozi yako, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa 3 anasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia uingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo ndoto, kwa kukosa uvumilivu muda mwingine, kwa kutaka matokeo ya haraka, unaweza kukata tamaa. Wengi waliitwa ni watumishi wa Mungu, wamepewa neema, wameonekanwa, Mungu amewaonesha, lakini kwa sababu ya kukosa uvumilivu, wengine wameamua kumtumikia shetani. Wengine kwa kukosa uvumilivu, wengine wameamua kuabandon ndoto zao, wameamua kuacha maono yao. Lakini leo nakuombea na ninakushauri usikate tamaa. Kama unaenda vizuri na Mungu na kitu kile Mungu alichokuahidi hujakipata, wewe usikate tamaa, usichoke. Amini, ni kwa wakati wake Mungu atakitimiza. Unachotakiwa ni kuzidi kuongeza maarifa juu ya kile kitu, kuongeza ufahamu juu ya kile kitu na kuzidi kujinoa, ili Mungu ukifika muda huo aweze kuthibitisha. Kwa sababu tunaona wakina Danieli. Ukisoma kwenye Danieli wa kwanza, kile kitabu sura ya kwanza, tunaona Nebukadreza na anakuja kuwatumia wakina Azaria, wakina Daniel, wakina Meshaki, si kwa sababu walikuwa ni empty bottle. Hawakuwa empty. Inaonyesha mwanzo kabisa walikuwa na maono, walikuwa na elimu na ufahamu. Lakini Daniel yeye alikuwa pia na elimu juu ya ndoto na maono yote. Sasa kwa kuwa na elimu ya kitu, mlango wa Mungu unaweza kufunguka juu yako. Wengi tunahisi tunaweza kuanza kutafsiri ndoto tu. Hapana. Mimi mwenyewe kuanza kutafsiri ndoto, kwanza nilipata elimu, nikajifunza kutoka kwa watu wengine ambao walinitangulia, na nikasoma labda makala za watu wengine na vitabu. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Roho Mtakatifu anakuwepo, lakini anahitaji na wewe uhusike kwa namna yote. Unapokuwa na kipawa, usiponoa kile kipawa, kanoa uwezo wako, utabaki vile vile. Lakini kile kipawa Mungu anapokupa, ukazidi ukifanyia kazi, ndipo unapozidi kuwa bora zaidi. Angalia wacheza mpira. Unapokuwa na kipawa cha kucheza mpira, alafu sio unafanya mazoezi, muda mwingine hautofanya kwa viwango vikubwa, na muda mwingine hutocheza, hutoshinda, na utabaki ukiwa mtu mdogo. Lakini wale angalia, wana vipawa na wanafanya mazoezi na wanajituma, wale watu wanakuja kwa bora. Kwa wewe haijalishi una kipawa gani, kama ni cha uongozi, kama ni cha biashara, kama ni cha kumtumikia Mungu au chochote, kama ni cha uimbaji, Jitahidi kutafuta maarifa juu ya kile kitu, zidi kunoa uwezo wako, zidi kupata maarifa, zidi kujifunza kwa waliokutangulia, zidi kujifunza kwenye maandiko matakatifu. Angalia kilichotokea kwenye maandiko na kupa uhakika utaweza kushinda. Zidi kumsihi Roho Mtakatifu akufundishe na kufunulia mambo mengi na uyazingatie na utashinda. Nawapenda. In Jesus name, shalom.